Nikaribishe Pastor Enoch, alafu akuje tuchukue nafasi tuombee region yetu pamoja na sub region.
Aitoomon orpastai Enoch peyie omonoki ake region ang tenebo sub region.
Karibu sana, man of God.
Karibu oleng.
Amen.
Amen.
Niko na heshima mbele ya Mungu,
Aata enkanyit tedukuya Olaitoriani tenebo mama,
heshima mbele ya mama, heshima mbele ya baba Ofasie pamoja na wachungaji.
enkanyit tenebo papa lang Ofasia tenebo laitaa pookin.
Mungu awabariki.
Metamayiana Yesu.
Kwa majina ni Pastor Enoch.
Keji ninye orpastai Enoch.
Nataka tusome andiko moja kisha tuombe.
Enikisum osidat obo pee kitum aatoomon.
Amen.
Amen.
Tufungue kitabu ya John
Matobolo embuku e John
14 verse 13.
14.
Nitasoma kwa lugha ya Kimaasai. Nejo taa Biblia, naa ore pooki niomonunu tenkarna ai, naa ore pooki niomonunu tenkarna ai, ina aas pee etumi aaterrep Papa tenkaraki Enkerai.
Amen.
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 Ore kipuo aomon region, ore pooki nikiomon tenkarna enye
Tunapoenda kuomba region wetu, chochote tunapoomba kwa jina lake na atatufanyia hiyo.
naa keasaki iyiook ina. Neeku aisidai tenikibol nkutukie ang' pookin
Ni vizuri tufungue kinywa zetu wote,
ajoki Enkai taasa yieunot ang'.
pia Mungu atende mapenzi yetu.
Matoomon pookin tenkarna e Yesu.
Wote tuombe kwa jina la Yesu.
Papa, tenkarna Olaitoriani Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunalimidi jina lako.
Kirrep enkarna ino Papa. Ashe tena rishata nikitii.
Asante kwa upande wa roho sasa, kwa sababu ya region yetu tumekabidhi mikononi mwako.
Ore tenkaraki region kitipika nkaik inonok. Kiomonu erasaroto tenye.
Tunaomba upenyo kwako, tunaomba baraka kwako.
Kiomonu emayianata tenye. Nchoo matodol iyie Papa.
Wacha tukuone jemedari, ututendee mambo makuu kwa sababu ya sabuni yetu.
Iasaki iyiook imbaa supati tenkaraki ena region Enkai. Mikiindim mitii iyie.
Hatuwezi bila wewe, ukiwa mahali pamoja nasi tunatenda mambo makuu kwa jina la Yesu.
Kake ore itii tenebo iyiook naa kias imbaa sapukin tenkarna Olaitoriani. Tamayiana region tenebo sub region tenebo mpapa lang Bishop Olaitoriani Enkai e Israel.
Bariki region pamoja na sub region pamoja na watu wetu, Mungu wetu wa Israeli, tunakuomba Mungu, tunaomba baraka yako, tunaomba upenyo, tunaomba kuinuka kwa jina la Yesu.
Kiomonu eretoto ino, kiomonu emayianata ino, kiomonu erasaroto ino, kiomonu enkilepata ino tenkarna Olaitoriani Yesu. Kitejo ashe taa iyie tenebo yiok kinteru ena tumo ompaka enkidipata.
Tumesema ni asante, wewe pamoja nasi tunapoanza mkutano mpaka tamati, wacha tukuone kwa jina la Yesu.
Nchoo matodol iyie Papa tenkarna Olaitoriani Yesu. Kitejo ashe amu iyie entoiwuoi ang' nikira iyiook inkera inonok.
Tumesema ni asante, wewe ndio mzazi wetu, sisi ni watoto wako.
Ashe taa Papa tenkarna e Yesu nikijo amen.
Asante Baba, kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen, amen.
Sio Pastor Enoch,
Asante Pastor Enoch.
huyo ni pastor wetu wa Bethel.
Ore ninye naa orpastai lang oing'ua Bethel tenkarna e Yesu.
Kwa jina la Yesu. Naomba tu pia nisome maandiko kidogo.
Ayieu ake paisum isirat peno.
Matabolo Isaya
Tufungue Isaya
55
55
mstari wake wa 10 na kuteremka,
osirat lenye le 10 netoyio.
tunaweza fikisha 12. Na naomba tu hata Kiswahili tusomee kwa sababu unajua wengi wetu hatuelewi hii lugha, lakini ni vizuri sasa tusome kwa lugha ya Kiswahili kidogo, alafu nipeane hii mic.
Kindim aitabai ake. Sidai ake
Isaya 55
Isaya 55 55:10
na kuteremka.
Nitadoyio.
Rabashaka. Thank you Jesus. Tunakubariki Baba yetu. Tunaomba tusomee kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu nitaisoma kwa lugha ya Kimaasai tunapotafuta hiyo.
Eneta tusomea.
Inasema hivi, nejo te Kimaasai, amu ore enaa enadou enchan wenkinuku ing'uaa keper, nejo nemerrinyo kake kepuo aitashal enkop nitubulu nkaitubulu neisho ilanterera lelo ounisho. Hey.
Amen.
Nejo neisho endaa ilo oinos. 11 Nejia sii etiu ilo rorei lai, nejia sii etiu ilo rorei lai eimu enkutuk ai, merrinyokino maarrinyokino nanu ero, kake kelotu aitabaya enaipirie lelo oitubulu ntokitin apa naarratuoitie. Matejo pookin Yesu ai.
Wote tuseme amen.
Naomba tusomee kwa Kiswahili kama tumepata hata Kiingereza tu sawa, na kama hakuna tunaweza tu kwa
Mbona tusome Kiswahili? Inasema hivi kwa Kiswahili.
Maana kama vile mvua ushukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuisalilisha na kuchipusha, ukampa mtu apandaye mbegu na mtu ale chakula. Inasema hivi 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halirudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyo.
Amen. Amen. Tunaposikia hiyo neno, maandiko inasema kwamba mvua haiwezi nyesha
Ore kining ilo rorei, ejo orkigerot meshau ashu mesha enchan,
na nyasi inakataa kumea.
Medou enchan neany nkujit ebulu.
Hiyo ndio neno langu nimeweka mdomo, haiwezi rudi bure.
Ore ina naa ororei lai latipika enkutuk ai, Nemeshuko pesho.
Tunaamini ya kwamba Mungu kupitia leo baba yetu, ile neno ambayo atatutamkia, tunajua haiwezi kuwa bure.
Kinyorraa nchere ore Olaitoriani, ore eimu mpapa lang, ore ororei oiro teshumata yiok, Kakinyorraa ajo meeku ole pesho.
Tutapokea hizo baraka.
Kigira ang'amaa nena mayianat.
Kuombe kwa sababu ya Kenya yetu, ili nimalize nipeane mic, Lakini tujua kwamba ile neno ambayo tutasema hapa haiwezi kuwa bure.
Matoomon tenkaraki Kenya ang, paatum aishoi ormaik. Kake ayiolo ajo ore ilo rorei likiro tene nemeeku pesho.
Bwana atatimiza mahitaji zetu.
Naa kelo Enkai ang aitabaya naa kelo aitubulu.
Bwana atatuhitaji malengo zetu.
Amu kelo Enkai aitabaya ngolati ang.
Kwa hivyo sisi wote tuombe.
Aomon taa matoomon.
Father Lord, in the mighty name of Lord Jesus, tunakubariki Baba yetu.
Baba tenkarna Olaitoriani Yesu. Kitejo ashe Baba lang.
Maandiko imesema ya kwamba neno lako haiwezi rudi bure, bali utatimiza mahitaji zetu Baba, katika jina la Yesu.
Etejo orkigerot nchere ore ororei lino nemepuo pesho, kake kitabaya ngolati ang Tenkarna e Yesu.
Bwana, tunaomba nguvu, tunaomba neema Bwana, utunyeshe neno la baraka, utunyeshe neno la uzima.
Ore tiang kiyieu empiris, naa inchoo yiok ororei lino lempiris, nchoo yiok ororei lenkishui.
Tunaomba kwa sababu ya Kenya, tunaomba ya Kenya, tunajua leo tunapewa neno mahali hapa, Kenya yetu itakuwa ya baraka, Kenya yetu itakuwa ya amani katika jina la Yesu.
Ore tenkaraki Kenya, aomon tenkaraki Kenya, ayiolo ajo ore taata keng'amaki yiok enewueji tenkaraki mayianat peetumoi eseriani tenkarna e Yesu.
Kuanzia president, maminista, serikali nzima, najua kwamba utatenda.
Ore te president, orministani, serikali pookin, nayiolo lino tenkarna e Yesu.
Tunakataa kila laana, kila milisi zote, nakataa katika jina la Yesu.
Ore pookin tenkarna Olaitoriani Yesu.
Bwana, kwa sababu ya mahali hapa, kwa sababu ya region yetu, ya baba yetu Bishop pamoja na askofu Kariuki na wote tunawekea mkononi mwako.
Ore tenkaraki ena enewueji nikitii, tenkaraki region ang, mpapa lang Bishop, tenkaraki Maa Kariuki ao pookin, kincho nkaik inonok naa itashaiki enchan tenkarna e Yesu.
Najua kwamba utanyeshea mvua katika jina la Yesu. Mambo Bwana ututendee, unatendea Bwana tena mambo makubwa katika jina la Yesu.
Irorie irorie yiok, oyie yiok Papa, ore tene mbaa kituak tenkarna e Yesu.
Nakushukuru Baba yetu, maana wewe ni Mungu.
Kijo ashe, ira iyie Enkai, ororei lino Enkai ang nemeeku pesho amu intabaya iyie, naa intashaki yiok ororei lino, ororei lemayianata, ororei lenkishui tenkarna e Yesu.
Neno lako inatutimizia, haiwezi kuwa bure, bali utatimiza. Najua utatunyeshea leo neno la uzima, neno la baraka, neno la uzima katika jina la Yesu. Tunasema ni asante in Jesus name.
Kijo ashe tenkarna e Yesu.
Before nikaribishe yeye, ninasema jamani, karibuni sana, tunawapenda sana.
Ore eton pee aitoomon ninye, atejo karibu oleng.
Misisi Yesu oleng.
Haleluya.
Kuna nji duo tenishipa.
Fanya hivi kama uko na furaha.
Misisi Olaitoriani.
Haleluya.
Naata enkanyit kitok tenkaraki Enkai oolorikani.
Heshima kuu kwa sababu ya Mungu wa mataifa
Naa ninye nainosa gharama pee kitii enewueji.
ambaye amefanya gharama tuwe mahali hapa.
Naa ninye sii naikenaka yiok enkop oloishu.
Yeye ndiye ametuhesabia nchi yenye uhai.
Naa ninye sii lotonyorrayie pee kitabautua ene.
Yeye ndiye amekubali tuwe kufika mahali hapa.
Misisi Olaitoriani.
Haleluya.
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 Ninawapenda kwa upendo wa Kristo.
Anyor ntae tenyorra e Kristo.
Ninawakaribisha kabisa.
Aitoomon intae pii.
Msikia kwamba mko mahali pazuri.
Entoning'o ajo itii ewueji sidai.
Daudi akasema jambo moja, na nilifurahi waliponiambia twende kwa baba.
Nejo Daudi embae nabo. Atishipe peyie ajoki enkaji papa.
Kwa hivyo tunafurahi maana tuko katika nyumba ya baba.
Ekitii enkaji empapa lang.
Hii nyumba ni ya kila mtu.
Ore ena aji naa ene pooki ng'ae.
Hii nyumba ni ya Mungu aliyetuumba.
Ore ena aji naa enenkai naitobirua yiok.
Misisi Olaitoriani.
Haleluya.
Kwa hivyo ninawapenda kwa upendo wa Kristo.
Anyor ntae tenyorra e Kristo.
Kwa hivyo ninawakaribisha sana.
Aitoomon intae oleng.
Msikia kwamba mko uhuru na Mmoja wenu tu akikuja tu siku zingine
Entoning'o ajo itii ewueji sidai. Naa ore tenelotu likae obo tenkae rishata ake,
unaingia ukiwa sawa, unasikia kwamba uko katika mahali pazuri.
toning'o ajo itii esidai, toning'o ajo itii ewueji supat.
Daudi akasema ya kwamba katika Zaburi 133 akasema kwamba ni uzuri gani watu wakikaa pamoja ama wandugu wakikaa pamoja.
Etejo Daudi nchere orkerembe le Nkai 133, kebaa esidano tenetoni ilalashera tenchipai ashu ilalashera tenchipai.
Paa kejo etiu enaa eilata nadou telukunya Harun, nejo nedoiki ormunyei lenye, paa kedoiki irkilani lenyenak, nejo naa nijo etiu enkoileeli e keper.
Ni kama mafuta ulimwagika iteremka katika wa Haruni na mavazi yake, ndivyo hata umande kwa hivyo.
Misisi Olaitoriani.
Haleluya!
Neeku enchipai ena oleng, etiu ena tonata enaa enkoileeli e keper nadoiki oldonyio le Sion.
Ni furaha sana. Hii ni kama umande wa mbingu ambayo katika mlima wa Sioni.
Amu kigira atoni nikiponu aibirribirr esupatisho Olaitoriani.
Tunakaa tunakuja kutafakari wema wa Mungu, sema Mungu awabariki.
Kitejo metamayiana ntae Enkai oleng, kitishipate itii tenebo yiok, neeku emayian intae Enkai oleng.
Tumefurahi Mungu pamoja nasi. Mungu awabariki.
Kaaji nanu enorpayian lai
Baba wetu
Reverend Meneku, naa kaaji nanu Helen.
naitwa Helen.
Metareto ntae Enkai.
Ashe oleng, matoshoki entasat inkaik sidan, ashe.
Tupigie mama wetu makofi.
Okay. Pastor Wanjala hapa, kama aka hapa na Violet, unajua hao ndio wanatumika hapa na ni vizuri, unajua nafikiri wako wanashughulika.
Pastor Wanjala na Violet ndio wao wanafanya hapa, wanashika.
Okay. Dakika moja, poleni. Unajua sasa ni naogopa hata nikisimamisha askofu. Sawa. Karibuni, karibuni, karibuni.
Watusalimie. Karibu sana.
Okay, asante sana.
Amen.
Tuwapigie makofi.
Tooshoki Nkai.
Amen. Asante sana. Wanjala. Sema kingine.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Anasema karibuni sana, tuna furaha kuwaona na karibuni Maparasha.
Ejo karibuni oleng. Kiata enchipai tenikidol intae. Karibu Maparasha.
Huu ni mwezi wetu wa neema
Ore ele olapa lang lempiris omom.
na kibali. Kwa hivyo kuja kwenu ni baraka.
Ore elotunoto inyi naa emayianata.
Pia nashukuru baba wetu kutupa hii kibali tuweze kuwakaribisha hapa.
Ncho Enkai enashe mpapa lang peisho yiok ena omom. Pekintoomon intae ene entoning ajo itii ang.
Kwa hivyo sikieni mko nyumbani. Asante kwa baba askofu na wale timu yake, maovasia wote, mareverend, feel at home na msitoke, mubaki huku.
Ashe tenkaraki mpapa lang askofu na wote ambao timu yake, wafasias wote, reverends, entoning ajo itii ang. Nemimpang'ipang, entoton tene.
Basi Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Zaidi yote, kabla sijasema, nashukuru Mungu ambaye ameweza kunipa hii siku ya leo,
Isho Enkai enashe naishoo yiok ena rishata
na tunafurahia kuwaona.
nikishipa enikidol intae.
Tunasema karibuni sana, karibuni, karibuni, jisikieni mko nyumbani.
Kijo karibuni oleng. Karibuni, entoning ajo itii ang.
Mchungaji amesema huu ni mwezi wetu wa neema na kibali,
Etejo olairani ore ena ele apa naa olang ele empiris omom
na tumeona hii kibali kwa macho ya Bwana.
naa kitoomon ena omom tedukuya Olaitoriani.
Tunashukuru kwa sababu ya baba yetu Overseer na mama Overseer,
Enkai enashe tenkaraki papa lang o mama lang
kwa sababu ya kutupatia tuhost hii mkutano.
tenkaraki naishoo yiok ena tumo.
Tunashukuru kwa sababu ya baba askofu na mama askofu, maovasia wote, mareverend, wachungaji wote, tunasema karibuni sana.
Enkanyit tenkaraki papa lang askofu tenebo mama, wasia na reverends, olairritak pookin, ekijo karibuni oleng.
Jisikieni muko huru, muko katika nyumba ya baba yenu.
Entoning ajo itii ewueji sidai, itii enkaji o papai linyi.
Maana neno la Mungu likaniambia ya kwamba hamjakuja Maparasha, mumekuja kukaa katika miguuni pa Bwana.
Etejo orkigerot nchere entiniponu Maparasha ietuo atoni tiabori enkeju Olaitoriani.
Kwa hivyo tunashukuru, tukikaa wote kwa pamoja tunamshukuru Bwana kwa sababu ya hii siku ya leo.
Neeku encho Enkai enashe. Tenikitoni pookin tenebo, kincho Enkai enashe amu tenkaraki ena olong.
Wacha Mungu amani awatende mema.
Majo Enkai empiris metaasaki intae isupati.
Kwa majina ni Wanjala Violet, na Mungu awatende mema.
Keji Wanjala Violet. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Mimi niko tu hapa kuongoza ratiba hii
Atii nanu enewueji peyie atum atorikoi ena rishata
ili tuhakikishe tumetoka hapa kwa wakati.
peyie kitum ataa kietuo enewueji terishata.
Mara wengine tumetoka mbali na huku kuna neema ya kukaa.
Kietuo tenelakua. Ore enewueji netii empiris natonie ashu natotonieki.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisa Olaitoriani.
Niruhusu tu tufanye maombi mbili kisha tumlete baba askofu na mama yetu wakuje watuzungumzie.
Aomon ake mataas nkiboorot katitin are pikitum airoro. Ore egira pookin aisik aapuo
Kwa sababu ya Wafilisti.
tenkaraki Irfilisti.
Yeye alisimama katikati ya shamba
Nitashe ninye terishata eshamba
ambalo lilikuwa na mazao,
naa ewueji apa netii indaiki
Na akalilinda hilo shamba kinyume na maadui.
Nerrip ilo shamba terishata ormang'ati.
Kila mmoja wetu umepewa territory na Mungu.
Ore pooki ng'ae otii ene nikinchooki erishata tolaitoriani.
Mahali penye uko Mungu amekupatia eneo hilo.
Ore pooki wueji nitii nikinchoo Olaitoriani inewueji.
And it is your responsibility to defend that territory
Naa ina peyie ore esipata naa irripie ilo shamba.
against the enemies and the intruders. But we are going to defend our territories, the places you have, oh God, apportioned to us. We are going, my Father, to protect in the name of Jesus. We thank you, Jehovah God. Pokea sifa na utukufu kwamba Mungu, maeneo ambayo umetupa hatutaiachilia, tutailinda.
Kakirrip ilchambai linchoo yiok, kakirrip tenkarna e Yesu.
Kazi ambayo umetupa tutailinda katika jina la Yesu. Hatutaruhusu adui apenye katika maeneo yetu.
Mikincho ormang'ati metijing'a atua lelo shambai, kakintashe nikirrip iwuejitin ang'.
Tutasimama na kulinda maeneo yetu. Tunaomba kwamba roho ya uoga sio sehemu yetu, tunakataa katika jina la Yesu.
Kiomono olchore lai, ore olchamba ina kitanya tenkarna Olaitoriani Yesu.
In Jesus' name we pray.
Tenkarna e Yesu kitoomono.
Itapenya na kuteka maeneo haya katika jina la Yesu Kristo.
Tenkarna e Yesu.
Bwana, asante kwa watumishi wako ambao umewaweka kwenye madhabahu haya.
Ashe oleng tenkaraki isinka lino litipika enewueji.
Tunawaombea siku ya leo.
Kagira aomon tena olong naa incho nchoo ororei
Bwana, wathibitishe, wape neno la kuhubiri kwenye madhabahu haya.
peyie ororei ororei lincho peyie etum awaita ena rishata metajeu iltung'anak naa peibelekenya enakop
Neno takalowapatia lipenye, liteke maeneo, watu wa Mungu waokoke, maeneo haya yabadilike, maendeleo yaje mahala hapa katika jina la Yesu.
meeu maendeleo tenkarna e Yesu.
Bwana, pokea sifa, na ni katika jina la Yesu tunaomba.
Ng'ama oleng. Naa tenkarna e Yesu kitoomono.
Kila mmoja seme amen.
Etejo pooki ng'ae amen.
Let's put.
Amen.
Na tumeambiwa tusikie tuko huru kabisa.
Nikiaki yiok entoning ajo itii elakunoto oleng.
Amen.
Amen.
Sasa ukija mahali kama hapa, usianze kujiuliza uko wapi.
Tenilotu ewueji naijo ene, milo ake aikilikuan ajo kai itii.
Hii pia ni Kenya na tuko katika nyumba ya Mungu na tunamshukuru Bwana.
Ore ena naa Kenya, nikitii sii enkaji Olaitoriani. Nikincho Enkai enashe.
Majina yangu ni Mchungaji Peter.
Keji ninye Olaitoriani Peter,
Mke wangu hajapata nafasi kuwa hapa leo.
eitu duo etum entomononi ayeu,
Pastor Penina pamoja tunachunga kanisa la Deliverance Church Airview.
kigira yiok aing'or kanisa e Deliverance tinakop,
Tuko nyuma ya Kitengela GK Prison.
kitii idialo Kitengela peno.
Sisi ni wana wa imani wa kiroho wa Bishop na mama,
Kira yiok inkera enkirikoto oltau ang Baba lang.
na tunamshukuru aalike mama yetu na pia mama yetu atuletee askofu.
Neeku ailika.
Wacha tuweke mikono pamoja, tumlete Reverend Peter atuongoze.
Matooshoki taa nkaik sidan
Bwana Yesu asifiwe. Shall we appreciate mchungaji?
Matooshoki taa nkaik sidan
One, two.
Amen.
Wonderful. You look wonderful.
Irara sidan.
Sisi hatukujua kulikuwa na uniform ya huku.
Eitu duo kiyiolou ajo ketii enakop.
Kuja kama watu wa Nairobi.
Ekianaa iltung'anak le Nairobi.
Siku ingine tatafuta nguo.
Ore tenkae rishata aing'oru nkilani.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Sasa mimi kazi yangu ni rahisi.
Ore esiai nelelek.
Nitawaita tu wale leaders wa departments, tafadhali dakika moja moja weza kuwasilisha mambo yote ya idara yako ili tuweze kwenda kukaribisha askofu na mama askofu.
Ayieu ake piitashe lelo arikok pookin nikitum aatayiolo nena baa pookin peekitum ashom aitomono intoiwuo ang'.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu.
Vile huyo mchungaji amesema, I wanted to read, he was not prophesy, tusizuiliwe na mvua, so you'll have to be very very fast.
Ejo nai keyieu nekwet oleng pee minepu yiok enchan peekitum aakwet.
I don't know who
Taa nkaik sidan.
simama hapa ndio pazuri, naona hata unaonekana na wewe uko na uniform.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Hapa ni home. That's why niko Nairobi home.
Ore naa ena, ore hapa, ore enewueji naa ang'.
Naitwa Mchungaji Lucy, Deliverance Church Kitengela, na Yesu ni Bwana.
Eji ninche Lucy Deliverance Church Kitengela. Netonyorra Olaitoriani.
From the Kingdom Generation
Ore teishoi ejo naji King Generation kiata apa kesha
tulikuwa na kesha Kiserian, na I'm so grateful kwa Reverend Gladys Alikuja akakesha na sisi mpaka asubuhi.
naa kanyor oleng Peyie eewuo aikesha tenebo yiok inoolong.
Nafikiri hata tukienda Mombasa ako na sisi.
Naa enikipuo Mombasa netii tenebo yiok.
Alibook, by the way, amesema atakuwa na sisi.
Etejoki eaku tenebo yiok.
Kwa hivyo kila mchungaji kama alikuja, kila mchungaji anakaribishwa.
Neeku ore pookin oirrag lasima piitoomoni pookin oirragie.
Haya, kwa matangazo
Ore te matangaso,
19th July
ore 19 olapa liopishana,
watoto
ore inkera
tutaenda Namanga, prayer day.
nikipuo Manga enkomono.
Tutapeleka watoto Namanga,
Neyai inkera Namanga
na tunaitisha 500 kwa church, kila kanisa,
naa ore pookin kanisa nitau 500
ndio tuweze kuwapikia chai na mandazi.
peekitum naa ateyiaraki shai omandasini.
Unajua watoto hawezi kaa njaa the whole day. Ni half day kwa sababu ni maombi, lakini si ni lazima wakule.
Nusu ake enkolong kake lasima metamayianita.
Next, DOF, let's receive Pastor Mercy, Reverend.
Matooshoki taa nkaik enyaaka alotu.
Simpige makofi, pigeni makofi.
Thank you so much, Reverend. Praise the name of the Lord.
Asante sana mwalimu.
I am born again this morning.
Meisisi Yesu.
I want to thank God.
Atajeuo tena nanyor Olaitoriani.
Oh, acha nijaribu Kiswahili. Jaribu Kiswahili ama
Yote kama utalia
nakushtua tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru kwa sababu Yesu ameniokoa siku ya leo na hata kunipatia nafasi ya kuwa mahali hapa.
Isho Enkai enashe amu aitaduo tena olong naisho erishata tenewueji.
Wadada tunafanya vizuri na tunashukuru Mungu.
Kiasita enkanashe esidai nikincho Enkai enashe.
Mikutano yetu tumeendelea.
Ore esiai ang neshomo dukuya.
Sasa ile mkutano ya kwanza ni ya viongozi wote na wachungaji,
Ore apa pookin enapa tumo naa enoolairrab pookin naa
na naona kuna wa brothers pastors wako hapa na wadada sijawaona wengi.
nikidolta ajo iltung'anak litu adol kumok.
Kwa hivyo mfikishe hii report kwamba date 2 June,
Neeku ore ntarikini 2 olapa le ile,
tarehe 2 mwezi wa 6, na kutakuwa Juma moja.
mwezi wa sita, mwezi wa sita, itakuwa Jumatatu,
Kiswahili Oh, Jumatatu.
itakuwa Jumatatu,
Kiswahili ni ngumu, sio Juma moja, Jumatatu.
Jumatatu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu Sunday ni holiday hiyo ya fast, itarukishwa ikuje Jumatatu.
Ore tenkaraki naa ore Sunday naa holiday, nelotu naa Jumatatu,
Sisi sote tumeomba kwamba tukutane pale Deliverance Church Kitengela,
nikilepuno dii te Kitengela Deliverance Church,
all the lady pastors
intomonok orpasani
na viongozi wa Daughters of Faith.
olarikok pookin le Daughters of Faith.
Kwa hivyo tunatarajia kila kanisa ituletee mama kanisa, mama mchungaji, chair lady na treasurer na secretary, at least watu wanne kutoka kwa kila kanisa.
Neeku ore pookin kanisa neyaki iyiok entomononi kanisani, chairlady o treasurer, iltung'anak oong'uan eimu pookin
Ikuwe kwa region, lakini kwa sababu mtasafiri date 2, tumeona tuifanyie kwa sub region.
sidai eidimayu apa region, kake ore tenkaraki nikipuoito date 2 nikijo mataas te sub region.
Kwa hivyo tunatarajia kila sub region mtafanya kesha yenu ambayo ni ya national, mtupatie majina ya wale watakuja, wachungaji ni wangapi na washirika, na inafanywa tarehe 27 mwezi wa 6.
Neeku ore sub region pookin nees nena kesha kelairitaka aja owashirika naa ntarikini 27.
As a committee, God bless you so much.
Amen. Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Shall we appreciate
Amen. Matooshoki taa Enkai sidai.
Mercy, please?
Safi o
You have a returns form which you fill.
peyie etum aitabau naa entoki naji returns.
And you ensure that 10% of that is filled and sent to our secretariat.
Ore naa ina 55 lenkisulata ashu lenkisiayiare deliverance.
Every church, every church, if we are to take 2,000 churches, deliverance churches in Kenya, every church should now reach out and get 500 people saved this year.
Ore pookin kanisa, ore iltung'anak tenakata tiatua Deliverance naa 500.
So our target is 1 million souls saved by December.
Ore tenakata target ang naa kigira aanyu iltung'anak emilion.
If somebody receives a lot, get their names, take their contact, keep it, have a hard copy, and there is a manner and a way in which you can send the same information to the secretariat.
Yani
Okay, God bless you. Wengine kule nyuma wawili na hawa, let's appreciate them, let's appreciate. Asante Mchungaji David na mke wako kwa kutuwakilisha vizuri.
ashe
Tukuje upande huu, pengine tuende mwisho ile.
maetu enaalo pekitum
Kunaitwaje huko kwenu? Kitengela, Kitengela sub-region.
Kitengela, Kitengela sub-region,
Kitengela sub-region, sio Kitengela church peke yake, sub-region.
Kitengela sub-region.
Mchungaji Reverend Andeshi ndio overseer. Let's appreciate them.
Matooshoki taa nkaik.
Asante, asante. Kutoka hapo tunakuja Isinya.
Ashe.
Isinya Sub-Region, Deliverance Church, Isinya Sub-Region.
Maetu Isinya sub-region.
Wow. Shall we appreciate them?
Matooshoki taa Enkai sidai.
Thank you so much. Wonderful Mchungaji Ng'ang'anga. You're doing a good job. Now tukitoka hapo, si tupande kule juu, tuende mahali ambapo panaitwaje?
Maetu taa
Panaitwa Magadi. Magadi Sub-Region under Reverend Gitau from Magadi Sub-Region.
Magadi sub-region. Magadi sub-region.
Mame. Wonderful, wonderful, wonderful. Wow. Mko poa, mko poa. Asanteni sana.
Kitii vizuri ene.
Bwana abariki. Hata maambisho uguzi.
Metamayiana Yesu.
Na katika msimu huu uwe mtu wa nini?
Heshima.
Heshima. Tusikose heshima. Tulikuwa na tukija hapa tukasema Kenya ni kidogo tuna changamoto ya heshima mpaka tukaita rais majina mengine.
Pemilau apa enkanyit. Yaani ore Kenya naa enkiti kop kiti naa neyieu alau enkanyit meeta kesuari.
Sema heshima.
Tejo enkanyit.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Tungependa kusema kwamba mazoea, experience will not define you.
Ore emokunoto neme
Ile jambo ambalo limekukumba haitakueleza wewe.
ore ina bae nikinoto nemikincho kimbali.
Kwa hivyo niendelee. Ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
Usoni.
And sasa tena ni Kizungu na Kiswahili, eh? Okay. Huyo Yabesi, mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu. I don't understand that Swahili. Okay, akamwomba Mungu. Hii version is
Hii ni Mufti Kiswahili ya Tanzania.
Akamwomba Mungu wa Israeli akisema, Ee Mungu, nakusihi nibariki na ufanye nini?
Nipanue. Ntalalakaki irpolosien.
Fanya hivi kama unapanuka kama hivi vile jogoo anapanuka.
Fanya hivi. Nkuna nji enaa oltung'ani ogira alalau.
Sasa ukitoka hapa uondoke uenende na upako ya upanuzi,
Tenimpang tene upanuzi. Impang tene wueji eilata elalai.
maana msimu huu upande wako.
Ore enchoto ino.
Asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Praise the name of the Lord.
Meisisi Olaitoriani.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Karibuni sana hapa Deliverance Church Maparasha
Karibu taa Maparasha Deliverance Church.
na hapa katika Maparasha Sub-Region. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Meisisi Yesu.
Unaona kumbe Wakenya mnahitaji kuwa Wakenya halisi. Hiyo Kiswahili hamuijui.
Ore ina Kiswahili nemiyiololo.
Na unajua Kenya there are only two languages.
Ore Kenya naa nkutukie are ake.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Uwe aidha unaongea Kiingereza ama Kiswahili.
Ore piiro Kiingereza ashu Kiswahili.
Sasa mimi na
Enkanyit oleng kigira aitomonoo ena sub-region ang
mama, sisi ni wakaaji wa hapa.
amu kira yiok iloopeny ene.
Hapa kwetu ni nyumbani.
Ore ene naa ang.
Ya, sisi tuko kwa sub-region yetu.
Kitii yiok sub-region ang.
This is our local church and our local sub-region.
Ore ena naa local church ang naa local sub-region ang. Amen.
Home to this place is only 2 minutes drive.
Neeku ore atii ena kitii ena kop
Ni dakika, si mmeona wale mmekuwa dakika 2 ama 3 tu.
dakika 2 tu ndio wamekuja hapo au dakika 3.
So when you see I'm standing for this sub-region, it's because we are home.
Neeku ore piidol aitashe tena sub-region naa katii ang.
Na tunasema Mungu ni wa neema kubwa ambaye ametupatia katika sub-region hii kuweza kuwa na regional meeting.
Naa ore Enkai ang kekipiris naishoo yiok ena sub-region pee kitum aanoto ena tumo.
Tunaamini ya kwamba kuja kwenu hapa itasababisha baraka kubwa ikaweza kuwashukia.
Kitonyorraitie ajo ore endotunoto Olaitoriani naa kisho mayianat sapukin peyie etum atadou.
Maandiko yanasema, tasoma andiko moja katika Zaburi ya 102
Etejo orkigero amu kaisum orkigero Orkembe le Nkai 102
mstari wake wa 13.
sira lenye le 13.
Mstari wa Psalms,
Orkerembe le Nkai
sababu sio Zaburi, ni Psalms.
Psalms.
Psalms, Bwana asifiwe.
Zaburi orkerembe le Nkai
Zaburi 102 mstari wake ni wa 13.
102 sira lenye le 13.
Na hivi ndio Biblia inasema, nitasoma kwa Kiswahili.
Isumaki te Kiswahili.
Inasema, wewe
Utainuka na kurehemu mji wa Sayuni.
Nejo naa kailepu iyie naa aiya ina kop e Sayuni.
Nitarudia, wewe utainuka na kurehemu mji wa Sayuni, maana wakati umefika wa kutendea mema, wakati uliopangwa umefika.
Nailepu iyie naa ina kop e Sayuni. Amu etabawua erishata naikiasakini supat naa erishata nataasaki netabawua.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kiingereza inasema you will arise and have mercy on Zion, for the time to favor her.
Nejo naa kailepu iyie nitum empiris. Amu etabawua enakata empiris.
Yes, the set time has come.
Amu ena erishata netabawua.
Kwa kila mmoja wetu katika huu mwezi, Mungu anainuka kwa ajili yako ili akuonyeshe huruma katika maisha yako, na zaidi aweze kukutembelea na kibali.
Ore te pooki ng'ae lang, ore tele apa, ore Olaitoriani naa kegira ailepu tenkaraki iyie peyie kintodol orng'ur tiatua enkishui ino. Ore te pooki naa kakilo aparan te omom.
Unajua neema, kuna majina mawili.
Yiolo ajo ore empiris etii imbaa are.
Kuko na grace ambayo inaitwa neema, na kuko na favor ambayo inaitwa kibali.
Eetae empiris naa keji empiris, neetae omom naa keji omom.
So kuna vitu vinatendeka kwa maisha yako mwezi huu, na ndio Biblia inasema ya kwamba wewe utainuka na kurehemu mji wa Sayuni.
Ketii imbaa are nagira aasa tele apa. Nejo orkigero ore nchere naa ailepu iyie nikincho empiris
Kuna neema kubwa, kuna rehema kubwa ambayo Mungu anaachilia, si kwa maparasha peke yake, lakini kwa kila sehemu wewe umetoka.
Eetae empiris, eetae orng'ur nagira Enkai aing'urie. Mee duo te Maparasha openy. Ore te pooki wueji ning'uaa, naa ore entoki nabo
Jambo tu ni kwamba wewe utahitajika kumwomba Mungu, umwambie ainuke, akuonyeshe kibali na neema.
iyieu iyie omon Olaitoriani nijoki milepu peyie kintodol empiris omom.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Maana ni wakati ambao Mungu ameuweka.
Amu erishata natipika Olaitoriani.
Kiingereza inasema set time, na Kiswahili inasema wakati umefika wa kutendewa mema, wakati uliopangwa.
Etejo erishata natipika Enkai ang. Nejo Kiswahili etabawua erishata nikintaasi supati. Ore enkata naterrenaki.
Kwa kila mmoja wetu kuna wakati umepangwa, na ninaomba kwa maisha yako katika hii kipindi iwe ni wakati wako.
Ore te pooki ng'ae lang lasima etii enkata naterrenaki. Ore tenkishui tena rishata tenakata metaa erishata ino.
May you walk in grace.
Naa metii erishata ino.
May you walk in favor.
No enkaitoto empiris tenkarna Olaitoriani.
In the name of Jesus. With the joy of the Lord, kwa furaha ya Bwana, nataka tuweke mikono yetu pamoja, tumpokee Baba Askofu katika mahali hapa, aje atubariki.
Metaa empiris enkata. Ore tesipat ayieu nikipik inkaik ang shumata kila ang'amu nkuyiaa lang askofu tiatua ena rishata peyie etum atawaki matooshoki taa nkaik sidan tenkarna e Yesu.
Let's put our hands and let's receive our bishop.
Amen.
Bwana asifiwe.
Maisisi Yesu.
Bwana asifiwe tena.
Haleluya.
Nataka tu, kuna kitu moja tumeombea madhabahu haya,
Etii entoki nabo nikitomonokia ele perere.
lakini hii kiwanja mpaka barabara huko
Ore ena kiwanja mpaka orbaribara tidie ena anisa.
ya hii kanisa tulipewa na Reverend Alex na mke wake Helen.
Ishopo yiok papa lang tenebo mama lang.
Tushangilie Bwana jamani.
Emitooshoki Olaitoriani nkaik sidan.
Hii kiwanja tumepewa, hatukununua, tumepewa na ndio kanisa ikajengwa hapa.
Kishooki yiok. Mitu kinyiang'u. Ekishooki yiok. Nesheti kanisa tene.
Sasa na tunafanya mipangilio ya title.
Kigira aas mpangilio e title.
Title itatokea.
Ore title naa kelo keipang'u.
Survey alikuwa hapa juzi juzi,
Etii apa olong osapeki enewueji apa elong egira aas aitau.
amerisurvey tena. Na jamani, kwa hiyo peke yake, si tuinue sauti yetu tubariki familia hii.
Ore tine openy sinikijilepie entoto naa mayian ele marei.
Inua tu mikono yako, wabariki, wabariki.
Tamayiana.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa neema na baraka katika jina la Yesu.
Naa kitejo ashe tempiris omayianat tenkarna e Yesu.
Wabariki Alex na Helen na nyumba yao na watoto wao na mali yao na kazi ya mikono yao, wapata kubarikiwa.
Tamayiana tenebo enkaji enye onkera enye nkishu enye onkaik enye peetum atamayianayu.
Tunakushukuru Bwana kwamba hii ni wingi wa rehema katika jina la Yesu.
Nchoo papa enashe. Ore ena naa enkolong empiris tenkarna e Yesu.
Wapatie fadhili na neema yako na kibali chako kwa kila wanachofanya.
Naa inchoo pooki toki wempiris ino tenkolong ino. Ore enenitaasa kitejo ashe.
Tunakushukuru. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuja hata kwa ibada yetu ya saa hii.
Ashe tenkaraki pooki oewuo ata tena rishata ena ibada naa itamayiana yiok tenkarna e Yesu kitoomono.
Tunaomba Mungu tubariki. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Town ake idimi atipik ina.
Lakini hizi za hapo inajaa throughout.
Kake ore tene kepiki pooki wueji.
Maana watu wamechoka na town.
Amu kebaiki iltung'anak town.
Wanakuja huku mashambani.
Kegira aponu tolchambai.
It's grown. Hapa kumeendelea sana.
Kegira abulu enewueji.
Na pia watu wengi wamenunua area hii.
Ninyiang'utua iltung'anak kumok enakop.
Wakubwa wetu wote wako huku.
Naa ketii iltung'anak kumok enewueji.
So ni mzuri kujua kwamba Maparasha is a growing city. Na pia kuna maji.
Aisidai oleng teniyiolou ajo kelotu Maparasha aaku enkop edukuya.
Pia kuna fresh water ile ambao huweki dawa, anunua, anaweka hapo nyumbani, anasafisha maji.
Ketii enkare sidai. Enkiti mashini ake inyang'u nepik ang' nisafisha enkare
Bas, anaweka kwa chupa.
nepik olchupa.
So ni bado tutapangana na yeye.
Kake kiro
Nafasi ya kubadilisha.
Naa erishata nimbelekenya.
Anasema months are seasons.
Ore erishata oltung'ani
So if you missed it in January, you can gain it in February.
tenelo piitapong'o January, Nipang sii February.
If you lacked in February, you have an opportunity for March.
Naa tenipong February Neton iyata ake erishata te March.
So they are not only months.
Neeku ore mee olapa ake openy, erishata, enkata naishoo yiok Olaitoriani.
Si miezi peke yake, ni seasons, ni nyakati ambao Mungu ametupatia. So ni katika Revelation 22 verses 1 and 2.
Ore embolunoto 22 osira le dukuya,
Revelation, tafuta nani atasoma Kimasai? Wasome Kimasai pia. Revelation 22 verses 1 and 2. Nataka uangalie, angalia tu kwa Biblia yako.
Ng'uraki te Biblia ino
Revelation 22 verses 1.
Embolunoto 22.
Tusomee kwa Kimasai, kuna mtu amepata? Kwa Kiingereza inasema, umepata?
Nejo
Soma, soma.
Nejo ematua 22 osira enye le dukuya, naitoki aitodol nanu orkeju lenkare empuan ewang'an enaa oltotoi orukunye aing'uaa olorika lenkitoo lenkai olorikoo leker, niruko aim empolos enkoitoi nalala ina anasa. Ore sii ore irkekunot pokira leilo keju netii ilo shani lempuan tenebo mpukunot 12 oorng'anayio lenyenak, neiu ake tolapa lelo ng'anayio lenyenak. Ore mbenek eilo shani naa ninche naishiunye olorere.
Now the angel showed me a river of the water of life, as clear as crystal, flowing from the throne of God, of the Lamb. Down the middle of the great trees, down the middle of the great tree, street of the city, on each side of the river stood a tree of life, bearing 12 crops of fruit, yielding its fruits in every month. And the leaves of the trees are for the healing of the nation. So unaona hapo tunaambiwa mamlaka inatoka kwa Mungu.
Eyiolo ajo ejokito yiok Ore enkitoria ning'ua Olaitoriani.
Mto unafurika.
Neruko orkeju.
Na hiyo mto ina uzima,
Ore ilo keju naa keeta enkishui,
inazalisha matunda kila mwezi, matunda 12 kwa miezi 12.
keiu irng'anayio Ore pookin apa ore Irng'anayio 12 toolapaitin 12.
Ni kusema Januari kuna matunda, Februari kuna matunda, March kuna matunda na kuelekea, na hayafanani, Hayafanani.
Nejo nji ore olapa ledukuya naa keeta, olapa liare naa keeta, oliokuni nepuo mpaka dukuya Nemenyanyuk. Menyanyuk.
So tunasema pia Yesu alipokufa msalabani, sisi ni mashahidi ya kifo chake na baraka zilizo.
Ekijito nchere ore pee Yesu tosalaba, ore yiok nikira ilchekeni ore keeya enye Naa omayianat naata.
Na kuna kitu moja nilikuwa nasoma katika Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 5, 6 na 7.
Eeta entoki nabo naisumita
First John chapter 1, chapter 5. First John 5, 6 and 7. First John 6, 5, 6 and 7. Hebu tusomee kwa Kimasai kama ukipata. First John, Yohana wa kwanza 5, 6.
Nejo mpapaki Yohana edukuya 5:6. Ninye doi ele oyewuo tenkare o tosarge, Yesu Kristo leme tenkare ake eewuo kake tenebo enkare osarge. Naa enkiyeng'et shakeni amu ore enkiyeng'et naa esipata.
Anasema this is the one who came by water and blood. Jesus Christ, he did not come by water only, but by water and blood. And it is the Spirit who testifies, because the Spirit is truth. For there are three that testify. Hiyo ni mstari wa 7. Wa 8 anasema the Spirit, the water and the blood, and the three are in agreement. Hebu soma mstari wa 7 na 8.
Nejo liopishana, Naa enkiyang'et shakeni amu ore enkiyang'et naa esipata. Eetae shakeni nara uni: enkiyang'et, enkare, osarge.
Sasa unaona hapo tunaambiwa kuna mashahidi watatu.
Etii naa ilchakeni okuni.
Yesu alipokufa msalabani, mpaka leo tuna mashahidi watatu.
Ore pee Yesu tosalaba, ore taata kiata ilchakeni okuni: oltau, osarge, wenkare.
Tuna roho, tuna damu na tuna maji. Na ukiangalia katika analysis ya hiyo mambo matatu ni somo mzima kufahamu kwa nini Yesu alipodungwa mkuki ikatoka maji na ikatoka damu, alafu roho akashuhudia.
Naa ening'or nena barakinot pokira uni naa enkop nalulung'a. Yiolo ajo kanyoo peetaremoki Yesu tenchore, neimu enkare, neimu osarge. Ore oltau neshakenoo.
Sasa unajiuliza, ni mzuri ujiulize kwamba kila mmoja wetu tunatembea katika witness watatu.
Aisidai ninchakenoo. Ore pooki ng'ae kakigira aapuo enaa ilchakenini iltung'anak
That is the spirit, the blood and the water.
osarge wenkare wenkiyang'et.
So sasa nikusema huwezi kushindwa katika dunia hii.
Neeku midimi atimir iyiook. Ore tenakop, ore enkitoria Enkai naa keeta ilchakenini okuni onena baa nayieu Olaitoriani nees.
Ufalme wa Mungu una mashahidi watatu ya yale mambo Mungu anataka kufanya, na uwezo ulio ndani yako kufanya mambo makubwa kuliko yale ulifikiria.
Ore enkidimata natii atua iyie nees imbaa kituak naa nimidimayu nining.
So you should also remember.
Neeku
Nikasikia nimekasirika.
naning atagore.
Nikamwambia pastor, hii Mungu hawezi shuka.
Najoki orpastai, medou Olaitoriani.
Anashuka kufanya nini?
Kainyoo edou aas?
Una roho, una damu, una maji.
Iyata enkiyang'et, niata osarge, niata enkare.
Kwa sababu Yesu alipoenda alitupa silaha ya kutosha kuishi maisha raha.
Amu ore peelo Yesu nisho yiok erupare nikibikie tenchipai.
Unajua silaha?
Iyiolo ajo erupare?
Hizo ni silaha tunayo.
Ore ina rupare nikiata
Haifai tutorokee waganga, inafaa tukumbatiane na hali yote.
nemikipuo kiyieu nikibishoo te pooki pukunoto.
Ametupa neno.
Ishoo yiok ororei.
Silaha ya kwanza ni neno.
Ore erupare edukuya naa teniata ororei
Ukiwa na neno unatisha mamlaka ya dunia.
naa kaitisha mamlaka enkop.
Maana anasema nimeinua neno langu juu ya mafalme zote, hata juu ya jina yangu.
Amu atudung'o ororei lai teshumata nkitoria pookin tenaa enkarna ai.
Neno la Mungu iko juu ya jina yake.
Ore ororei le Nkai eketii shumata enkarna enye.
Ni kusema hilo neno ni zaidi ya Mungu.
Nejo ore ele rorei naa saidi Olaitoriani.
Ukizungumza neno, hata ardhi inatii, miti inatii, mamlaka ya dunia kwa neno la Mungu inatii.
Teniro ororei ata enkop neenyit, neenyit enkitoria pookin enkop tororei le Nkai naa keeny.
I'm telling you, hata ukienda leo Saudi Arabia useme Yesu, ina nchi inatetemeka, watu wanatetemeka kwa sababu ina nguvu.
Ata ninye Saudi Arabia piijo Yesu nikirikiri enkop, nikirikira iltung'anak
Neno la Mungu lina nguvu.
amu keeta ororei le Nkai engolon.
Hiyo ni silaha moja.
Erupare nabo.
Silaha ya pili ni neno la Mungu, ni damu ya Kristo.
Ore emasai Enkai eare naa osarge le Kristo toosoit enyenak nikinchiutuo.
Kwa mapigo yake tumepona. Kwa hivyo damu peke yake ina nguvu ya kuponya, ina nguvu ya kumaliza shetani, ina nguvu ya kufufua wafu kwa damu yake.
Ore osarge le Yesu naa keeta engolon orkishiunei, keeta engolon napariparie olorikua, keeta engolon naipotu oorwuata tosarge lenye.
Na ndio unaona tunaambiwa msikunywe damu hata ya mnyama,
Naa ina peejokini meokoo osarge mpaka loong'uesi amu kenapita osarge enkishui.
maana damu inabeba uhai. Na kama damu inabeba uhai, katika Leviticus 7:17, kama damu inabeba uhai, sasa hata Yesu damu yake ni uhai.
Naa enenapita osarge enkishui lewe kenapita osarge enkishui. Ore sinye Yesu osarge lenye naa enkishui.
Are you with me? So unasema kama kwa mfano ukisema nafunika nyumba hii kwa damu ya Yesu,
Nijo aitamana enaaji osarge le Yesu.
hata shetani akiweko namna gani hawezi karibia, kwa sababu damu ni hai, is living.
Ata enitashe oloiruaita meponye ake amu ore osarge naa kishiu, naa kishiu.
Amen. Na ulipo number 3, tumesema the word, the blood, praise and worship.
Ore emasai euni tororei le Nkai, osarge, eseremare wenkisisa, weseremare wenkisisa.
Praise and worship. Ukianza kuabudu Mungu, uwepo unakuja.
Teniserem Olaitoriani nedou enkitoo.
So njia ya kuleta Mungu karibu
Ore enkoitoi niyaunye Olaitoriani aitataanu
ni katika praise and worship.
naa enkisisa weseremare.
Unaambia tu Bwana, anasema wale wanaoniabudu kwa roho na kweli.
Nejo ore lelo loosere tesipata toltau mee pooki ng'ae
Sio tu kila mtu. It must be truth and the spirit.
tesipata o toltau.
Mimi nakwambia it works.
Najoki inji naa yes.
Hapo ukiwa jikoni, ukiwa bedroom, ukiendesha gari, ukianza kuabudu Mungu, alafu na moyo wako una connect na Mungu, mamlaka yote inatiishwa.
Tenitii jikoni, nitii bedroom, igira areu engarri, teninteru aserem Olaitoriani, nintutum oltau lino Olaitoriani, ore enkitoria pookin neenyitu.
Mimi nilikuwa nakumbuka siku moja tulienda na mama Nairobi pale Haile Selassie, magari kafunguliwa tukaenda na mataa ikawaka, watu wakasimamishwa.
Tiriki nabo nikishomo mama Nairobi. Inewueji neboluni ngarin
Mimi sikuona mkono wa polisi.
ore iltaai ninoki ne mara
Nilikuwa nimeweka CD, nilikuwa naimba.
atipika nanu CD nagira
So nimeimba, nimesikia nikawa nimeingia sana, sikuona.
yani etoning'o oltau eteserema nejo etua nitasheyie irpolisi engarri.
Polisi akasimamisha magari, watu mimi nauliza, hata namuuliza watu wanasimama nini?
Kwani kanyoo eyieu itasheki?
Mimi nikafuta gari nikaenda, nikaona polisi wote wanne wanaangalia gari yangu imepita, imeenda, ndio hiyo.
Nareu nadol irpolisi negira aing'uraa engarri ai ndio nedol egira alo.
So tulipofika nikamwambia mama, kwani tulivuka mataa? Maana ninaangalia naona polisi bado wanatuangalia.
Yani najo aikonji eton ake ing'or yiok irpolisi najo shauri enye agira nanu aserem Olaitoriani.
Nikasema shauri yao. Mimi nimekuwa naomba Mungu. Na tukaenda hivyo namna hiyo.
Nikipuo nejia aikunari nejia.
So wakati mwingine, wakati unaabudu Mungu, mamlaka yote na mnajua hakuna gari ilikuwa mbele yangu.
Ore enkae rishata, ore enkata niserem Olaitoriani nemetii engarri tedukuya, ata ninye dukuya netaboloki.
Hata mbele ilikuwa imefunguliwa. Sasa ukiabudu Mungu popote ulipo, uwepo wako unakuja.
Ore teniserem Olaitoriani pooki wueji nitii,
Anasema when we worship God, his presence, uwepo wako inakuja.
nejo ore teniserem Olaitoriani ne ore enkitoo enye, yani nelotu enkitoo enye.
So hata wakati mwingine unasikia, oh, I'm lonely. Lonely with what? Watu wanasema ati mimi niko lonely.
Yani kanyoo ashu ijo atii nanu openy.
Wewe una shetani pengine.
Yani ening'ito osero toomono oleng mpaka nining ajo kining'ito osero amu ketii Olaitoriani lang.
Lonely. Unaomba kabisa mpaka unasikia msituni na kusikia. Wewe, kwa sababu Mungu yuko. Hata msituni yuko, kila mahali yuko.
Ketii pooki wueji mpaka osero.
Hiyo ni silaha.
Ore ina naa enkae masai,
Hiyo ni silaha tatu.
enkae masai euni.
Ama ni ngapi hiyo? Tumesema the word, the blood, praise and worship.
Worship and praise.
Hiyo ingine prayer. Tulisema the word, the blood, the praise and worship, prayer.
Tumesema praise and worship. Prayer.
Prayer. Prayer.
Prayer.
Prayer. Yani, wacha niwaambie kama kuna silaha mbaya ni maombi.
Ore lina duo masai nagol naa enkomono.
Mahali tunafika inategemea maombi yetu.
Ore ewueji ketii ewueji nikibaya naa ekelo terishata enkomono.
Anasema the farther you can go in the spirit is depend on your prayer.
Ore ewueji nibaya tenkiyang'et naa enkomono nikintabaya.
Ukiwa wewe ni muombaji utaenda mbali sana hata kwa maisha ya saa hii.
Teniaku olaseremani naa ilo enelakua ata ninye tenkishon e tenakata.
So prayer is a weapon.
Ore enkomono naa enkae masai.
Anasema mtakachofunga duniani na mbinguni imefungwa.
Ore pookin nienene tenkop neteenaki teshumata.
Mtakachofungua duniani na mbinguni imefunguliwa.
Ore enitalaa tenkop netalaaki teshumata.
So maombi na nguvu ya kufunga na kufungua, ya kubadilisha hali
Ore enkomono neeta engolon naa keen nenauru naibelekeny enkishon tiatua enkomono.
katika maombi. So that's a powerhouse.
Ore nena golon,
Yeah? Ingine, silaha ingine ni jina la Yesu.
ore enkae masai naa enkarna e Yesu.
The name of Jesus.
Enkarna e Yesu.
Anasema ukiitia jina la Yesu, mamlaka yote inatiishwa.
Tenijo tenimpot enkarna e Yesu, ore enkae kitoria pookin naa keenyutisho tenkarna Olaitoriani Yesu.
In the name of Jesus. Hata wakati tunatwanga mapepo,
Ata ninye tenkata nigira aara iloiruani,
wakati umesema in the name of Jesus come out, unaona mapepo zinatoka.
ijo tenkarna Olaitoriani Yesu mpang'u, nidol oloiruani egira aipang.
Anasema katika kitabu ya Filipi 2, Wafilipi 2:9.
Etejo toorpilipi 2:9
Anasema na akampa jina iliyo juu ya majina yote, kwamba kila mamlaka duniani itatii na hata chini ya ardhi itatii.
nejo nisho enkarna natii shumata nkarn pookin paa ore pooki kitoria tenkop naa lasima peeyanyit amu ore tiabori enkop naa keeny ina arna.
He gave him a name that is above every name. So tunasema hizo tumewapatia silaha tano.
Nikijo
So leo hata ukienda nyumbani una silaha tano.
aishoo ntae irubat imiet. Ore nai nilo iyie niata irubat imiet.
Kuna watu waliomba mpaka polisi bunduki yao haiwezi piga risasi.
Ketii iltung'anak ootomono mpaka metaa ore ninye irpolisi nemiidim atang'oro toorisasini.
Yaani mtu amekuangalisha bunduki anakupiga risasi, lakini unaomba unafunga, hiyo bunduki inashindwa kukoka, haipigi risasi, lakini akiangalisha kando inapiga risasi.
Yani ekijo ang'or toorisasini. Kake igira aomon naa kedaiki yani meng'oroo risasi. Naa tening'or neng'oroo inaalo.
Power of prayer. Na nyinyi mnajua hiyo maneno.
Engolon enkomono. Kake iyiolo nena baa.
So hiyo ni silaha tano.
Ore nena naa irubat imiet.
Sasa kwa nini tuzungumzie? Unajua kila mwezi lazima uzungumzie.
Iyiolo ajo ore pookin apa lasima peekiro.
Katika Job 38, ni 38:12. Job 38:12. Job 38, Ayubu 38.
Job.
Ayubu 38 mstari wa 12. Inasema nini? Soma mpaka 14.
Nejo enapa olong entadekenya Enaa eninteru inkolong'i inonok. Nejo, intanapa aelong entadekenya enaa eninteru nkolong'i inonok, nincho entadekenya metayiolo ewueji enye, peyie itum aibung'a niiting enkop, nimpiripiroo intorrok aitung'uaa ninye. 14. Ibelekenye ninye enaa enterit natii abori olmishire, nibelekenye emua enye enaa enkila.
Have you given orders to the morning or shown down its place, that it might take the earth by the edges and shake the wicked out of it? The earth takes shape like a clay under seal, its features stand out like those of a garment. Yaani kabla hujaingia siku, unafaa kuamrisha siku.
Ore eton eitu ijing enkolong, Lazima piintanap.
Kama ni Jumatatu, amrisha.
Tenaa Jumatatu Ntanapa.
Every day unaamrisha siku. Ili hiyo siku inabeba maagizo ya Mungu kukuhusu.
Ore ina olong naa lasima peenyorra Peyie
Na mara mingi tunasema tunaamrishaga saa 6 ya usiku mpaka saa 9.
Kake ntanap oshi saa 6 enkewarie mpaka saa 9.
Hapo ndio unaamurisha siku.
Ina olong oshi intanap Teninyototo, Niking'oru enkolong.
So ukiamka, siku inakutafuta. Baraka zinakutafuta.
Niking'oru mayianat.
Kwa sababu uliamurisha.
Amu intanapa.
Have you given orders to the morning and shown down its place, that the earth might take the edges
Intanapa Yani Nincho niya enkop pookin nalulung'a.
and shake the wicked out?
Nincho enkop pookin nalulung'a ya.
Katika Psalms 139, Psalms 139:15, Zaburi 139:15.
Ore Psalm
Maana kuna vitu lazima wasomee hiyo. Wasomee hiyo. Semaje?
Nejo, misudoro enkitikitiokinoto osesen lai teyie. Inakata pee aitobiruni nanu tenkisudoroto, inakata aitubuluni nanu tenguton enkop. Naing'or nanu nkonyek inonok eton eitu aaku toki. Naing'or nanu nkonyek inonok eton eitu aaku toki. Neigero tembuku ino nkarn e pooki. Nejo nena olong'i pookin naategeluaki eton eitu ebau.
Anasema, my frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. Number 15, 16. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Ni kusema maisha yetu
Ore enkishui ang',
kila siku ni page.
Ore pooki toki naa kelaki.
Monday ni page. Tuesday ni page.
Ore Monday Empage.
Wednesday ni page. Hata miaka.
Ata olari.
Maisha yako umeandikiwa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Kingerokoki Ore tenkiteru mpaka enkidipata.
Sasa ni wewe, ni kama Mungu amekupatia check.
Iyie Etiu enaa enikinchoo Enkai piinger pooki Kanyoo iyieu neesa.
Uandike kila siku unataka nini ifanyike. So huwezi kuacha siku iende By wishing unasema, oh, mambo pengine hakuna bahati nasibu.
Miindim aishoo enkolong meshomo. Meetae bahati enkolong.
Kuna ufalme mbili duniani, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani.
Eetae enkitoria Enkitoria oloitirwua.
Hakuna good luck.
Meetae good luck.
Ati nimepata good luck.
Ataa good luck.
There are only two kingdoms.
Ore eetae nkitoria are.
And you've got to write the days.
Teninger
Anasema maisha yako imeandikwa kwa kitabu.
Nejo ore enkishui ino neigeroki tembuku.
So ni wewe ndio utaamua kile unataka hiyo Monday iseme.
Iyie Nejo nitau Yese orkutatu anap imukateni orbene lolchoni lenaisho.
First Samuel, Samueli wa kwanza.
Lenaisho orkuo lekine. Nirriwaa ninche Daudi te Daudi olayioni lenye, Daudi olayioni lenye airriwaki Saul. Nelotu Daudi enetii Saul nejing enkisiayiare enye. Nenyorru Saul ninye oleng, neeku ninye olanapani lenye loomasaa olarabal.
Sasa hapo tunasema favor.
Ore ina naa omom.
David came to Saul and entered his service. Saul liked him very much. Saul liked him very much. Alafu anasema, and David became one of his arm bearer.
Then Saul, verse 22, then Saul sent a word to Jesse saying what? Allow David to remain in my service, for I am pleased with him. Yaani kile unaomba Mungu, nipe kibali. Hata machoni pa watu, nipe kibali.
Ore toonkonyek oltung'anak nchooki omom.
Wakati mwingine tunaomba mambo mengi, lakini tunasahau kuomba kibali.
Ore nkulie kake kigira arikino kiomonu omom.
Maana Saul alipomwona Daudi akampenda na akamwambia ingia kwa huduma yangu.
Amu ore peedol Saul Daudi nenyorru nejoki tijing'a enkisiayiare ai, nirriwaa ororei nejoki papa lenye
Na akatumana neno. Akamwambia baba yake, nimepata kibali cha Daudi, wacha afanye kazi na mimi.
anoto omom te Daudi, tapala metaasa esiai tenebo nanu.
Tunasema may God cause people to love you
Ore Enkai oshi naisho iltung'anak mikitonyorra nikiisis.
and embrace you. Huwezi furahisha watu. Unajua wakati mwingine tunasema oh, tufanye entertainment, tufanye. Let me tell you, kama Mungu hayuko ndani utang'ang'ana mwenyewe.
Tenemetii Olaitoriani atua iyie naa iyie ake openy.
Amen.
Amen.
So ni mzuri kwa kufahamu hiyo.
Lesidai niyiolou ina.
So mwezi wa tano inaonesha it's an expression of possibility.
Ore olapa le imiet naa erishata empiris ashu erishata sidai.
That means it's possible for you to do something, for you to invest, for you to do business.
Naa kidimayu pias embae, peyie iasisho, pii iasisho.
Number two, may also represent an expression of opportunities.
Ore eniare,
Opportunities, an expression of opportunity.
ore erishata enkata.
Kwamba there are many opportunities and a permission
Eketii irishat kumok wenkata orusa piitum ataasa mbaa sapukin.
to invest, to do great things. Number one, expression of possibility. Number two, expression of opportunity and permission to do exploits. Yaani Mungu anakuruhusu kwa hiyo mwezi kufanya mambo makubwa.
Yani kakincho Enkai erishata tilo apa pias imbaa kituak.
Mungu anakuruhusu.
Kakincho Olaitoriani.
Mambo ya tatu, to express wish through prayer.
Ore eneuni, yani piirasaa iyie tenkomono.
Yani you can express your wish through prayer for that month.
Yani kairasaa iyie tenkomono tilo apa.
What is your wish?
Kanyoo eyieunoto ino tenkomono ino?
Through your prayer, then the Lord will give you the month.
Misho ntae Enkai nena niyieu.
Watu wa Mungu, kama Mungu hajakupatia mwezi, utang'ang'ana.
Teneitu kincho Enkai olapa naa iyekenya.
Now example ya mwisho
Ore enabayie naa Joseph.
ni Joseph. Wacha tu niseme hii nifunge.
Tapala matejo ena paidip.
Katika Genesis 9 to 39. Genesis 39 verse Genesis 39.
Enkikenoto 20. Tooltung'anak le Ishmael laa ninche apa ooyautua ninye inakop. Etii apa Olaitoriani tenebo Joseph, neeku oltung'ani otudupe oleng, netii enkaji orkitok lenye ilo Misiri.
Namba tumefika 4.
Nedol orkitok lenye ajo etii Olaitoriani tenebo ninye, ore pookin naata neisho Olaitoriani metubula toonkaik enyenak. Metaa enoto Joseph omom toonkonyek enyenak, neisho ninye metaa olaitashekinoni lenkaji enye pookin, neeku ninye oitore pooki toki naata.
Anasema, let me begin, wacha nianze verse 2, mtasoma verse 1. And the Lord was with Joseph so that he prospered. If God, yani Mungu akiwa na wewe unafanikiwa.
Ore tenetii Olaitoriani tenebo iyie naa kaidupore.
And he lived in the house of the Egyptian master. And his master saw that the Lord was with him and that he gave him success in everything he did. So Joseph, verse 4, found favor in his eyes and became his attendant. And then Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything of his own. Now, Mungu alimpa Joseph kibali.
Ishoo apa Olaitoriani Joseph omom.
Ukipata kibali, kila kitu inakuja njia yako.
Tenitum omom naa kelotu pooki toki enaa eniyieu.
Hata tukiomba, wewe omba kibali.
Ata ninye enikiomon, toomonu omom.
Omba Mungu akupe neema.
Toomono Enkai mincho empiris.
Na utaona mambo yako itaenda vizuri.
Naa kepuo imbaa inonok esidai.
Ukienda mstari wa 20.
Tenilo osira le 20, osira le 20.
Mstari wa 20, twende angalia mstari wa 20. Let's go to verse 20. Nimalizie tu hapo verses 20. Anasema Joseph's master took him and put him in prison. Soma tu 20.
Nejo neya orkitok le Joseph ninye apik korokoroni inewueji nepiki irmapuusuni lolaiguanani nepiki ninye korokoroni. Kake etii apa Olaitoriani tenebo Joseph, neitodol ninye enyorrata nauno, neisho ninye omom toonkonyek olaitashekinoni le korokoroni.
Amen.
Unasikia hiyo story. Joseph's master took him and put him in prison, the place where the king's prisoners were confined. But while Joseph was there in the prison, the Lord was with him. He showed him kindness, granted him favor in the eyes of the prison warden. Na mkumbuke, Joseph alitoka nyumba ya baba yake kama ndugu zake wamemchukia.
Entadamu nchere yani kipang'u apa Joseph tenkaji opa lenye naa kibaitie ilalashera.
Hawakumtakia mema.
Meyiewuaki apa osupati.
Hata mwingine alikuwa anasema tumuue.
Kejito apa irkulie mataa.
Ruben akasema hapana, wacha damu yake isikue juu yetu.
Nejo Ruben aa. Tapala meeku osarge lenye shumata yiok.
Mwingine akasema basi tumtupe kwa shimo.
Nejo matanang'aki naa atua engumoto.
Wakamtupa kwa shimo.
Nenang'aki atua engumoto.
Mwingine akawasema hapana, anasang'ang'ana atoke.
Nejo kidimayu neekenenya nitayu.
Mwingine akasema tumuuze.
Nejo matimir.
Walipoona caravan ya Ishmaelite, wacha tumuuze akufie huko.
Matimir naa peelo aye tina kop.
Wakamuuza.
Nemir.
Sasa walipomuuza, Mungu akawa na kibali.
Ore peemir netum nisho Olaitoriani omom.
Joseph hakulalamika, akanunuliwa na Potifa.
Itu ninye ilalamika Joseph. Ninyiang'u Potifa.
Mungu akawa na yeye, naye mke wa Potifa akamwangaisha, ikabidi afungwe prison.
Neeku Olaitoriani tenebo ninye. Ore entomononi e Potifa nitanyamal.
Ni kama ni wewe na mimi, ungehesabu mabaya yanayokufuata.
Neeni te korokoroni. Tenaa nanu oyie enaata nkena mbaa nikisujaa torrok.
Nilichukiwa na ndugu zangu, nikawekwa kwa shimo, nikauzwa.
Aibaitie ilalashera, naitadokini engumoto, naamiri.
Sasa huyu Potifa tena ameniingiza jela.
Ore Potifa naapik korokoroni.
Lakini Biblia inasema na Mungu pia akampa kibali.
Kake etejo orkigero nisho Olaitoriani omom.
Kwa sababu hata tunasema yale mambo tunapitia ni ya kutuweka mahali kubwa.
Ore nena baa nikiimarita naa naapik iyiok iwuejitin eshumata.
Hallelujah.
You know, the more problems we encounter, great is your glory.
Ore pookin nyamali nikiimarita naa kisho iyiok enkitoo sapuk.
Oh, yes.
Great is your glory.
Kisho iyiok enkitoo sapuk.
Joseph alipotoka prison alikutana na watu wawili, akawatabiria.
Ore piipang'u Joseph te korokoroni nibonoki.
Mnakumbuka story ya the baker and the
Idamumu lelo tung'anak apa oinepua te korokoroni.
Sasa mwingine alikuwa anapatia mkate kwa mfalme
Egira apa likae aishooyo emukate torkingi, negira sii likae ore iyie naa iye, kake ore iyie naa ibik.
na mwingine alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Akasema wewe utakufa, lakini wewe utaishi. Na mfalme alipotoa hao kwa jela, akaua the baker.
Ore piitau ninche te jela neer ilo, neer, ning'uari ninye ilo.
Akamuua. Sasa akabakia huyu jamaa. Sasa akamwambia ukienda nikumbuke, mwambie mfalme niko mimi jela.
Nejoki tenilo tadamuaki, tiaki orkingi atii nanu korokoroni.
Biblia inasema na alimsahau.
Nejo orkigero nerikino,
Ukisoma 42 anasema na ule jamaa akamsahau Joseph, lakini Mungu hakumsahau.
nerikino, kake itu erikino Olaitoriani.
Sasa Mungu akaanza kutafuta ufalme, akampatia ndoto na akamwambia, hiyo ndoto ikamsumbua.
Niter aing'oru nisho enkitedet, nejoki nitanyamal ina kitedet.
Sasa akauliza watu, akauliza waganga, akauliza watu wake.
Nikilikuan ilasakutok, nikilikuan pookin.
Na ule jamaa, ule alikuwa anaitwa nani huyu jamaa? The cupbearer. Akakuja akamwambia mfalme, kuna mtu ako prison.
Nejoki orkingi etii apa oltung'ani otii korokoroni, itera adamu
Sasa si ameanza kukumbuka. Na ndiye aliniambia mambo yangu kwamba nitarudi kwako na bado nitakupatia chakula kwa mkono yangu.
naa ninye lotiaka mbaa ainei mpaka nashukunye nikiyieu neton aisho endaa toonkaik ainei.
Akasema muiteni.
Nejoki empotu.
So walipoitwa, mfalme akampenda Joseph.
Ore piipoti nenyorru orkingi Joseph.
Akasema tutapata wapi mtu mwingine kama huyu mwenye ana ufahamu wa Mungu na kuleta utabiri wa mambo mazito kama haya?
Nejo kai kiaki oltung'ani laijo ele oidim oota enduata neyau imbaa kituak enkitedet tenakop.
Akamfanya mfalme wa pili.
Nitaa orkingi liare.
Sasa hata Potifa akawa chini yake.
Ore ninye Potifa neeku ketii abori ninye.
Yes, akawa chini yake. Kwa sababu yale mambo tunapitia sio mwisho wetu.
Neeku ore Potifa naa abori Joseph. Amu ore imbaa nikigira aimaa mee enkiting'oto ang',
It's only a temporary situation.
mee enkiting'oto ang'.
But God is preparing us for a greater thing ahead of our lives.
Kegira Enkai arreten iyiok ketii dukuya enkishui ang'.
Hata uchukiwe na watu, hata uchukiwe na watu wenu, hata wakutakie mabaya, lakini Mungu amekuandaa pole pole ili akupeleke katika ufalme.
Ata enikipik iltung'anak, ata enikimba iltung'anak, ata enimikiyieu sidai, kake ore Olaitoriani kiterretena peekitum aawa ewueji sidai.
Thank you, Holy Spirit. God bless you.
You have given us. Thank you that your servants have driven to this place.
Yes.
Lord, we pray that they shall find favor.
Yes.
Wape kibali.
Yes.
Wale wote wamefika.
Lelo otabautua mipanga tiomon nipanga
Tukatoka na kibali chako. Tukatoka na neema yako. Kwamba tunaporudi makanisani, fanya mambo hujaifanya katika mwezi wa tano.
ore kipuo nkanisani naa itaasa mbaa eitu aikata eas. Ore tolapa leimiet, olapa leimiet oidipayu, nchoo matodol shakenisho nitaasa Enkai
Mwezi wa tano unapomalizika, Baba, tuone ushuhuda ya kwamba Mungu umetenda kama vile Waisraeli walimwambia Samuel, omba Mungu wetu, na akainua mawe, kwamba ni ushuhuda kwamba umbali huu Mungu ametuleta.
enaa enatejo Samuel, toomono Enkai ang naa kilepie osoit naa shakenisho. Ore ena lakwai neyawua yiok olaitoriani.
Ninaomba ushuhuda kwa kila mmoja, ushuhuda makanisani mwenu, ushuhuda kwa nyongeza za fedha za watu, kwamba kibali itakuwa juu yako, kwamba watu watakuja kwa neema kubwa.
Nayieu shakenisho, shakenisho toonkanisani, shakenisho toomponaroto ooltung'anak, naa ore naa keponu iltung'anak tenkoitoi sapuk.
Baba Mungu, tunakushukuru.
Makintoki aashe.
Asante kwa wasia Alex na Mama Helen kwamba umetukaribisha mahali hapa.
Ashe tenkop mama toomono yiok ene toomon
Tunaomba Mungu awabariki. Hata mchungaji wa Njala, bariki hili kanisa lako, bariki kanisa lao, ukapanua mipaka yao na kuwafungulia maisha makubwa, kwamba kwa neno lako watamiliki mji huu na eneo yote katika jina la Yesu.
ata Wanjala tamayiana ena kanisa. Ore kanisa enye tentalala teboloki imbaa sidan tororei lino naa keeta ore enkop pookin tenkarna e Yesu.
Tunawaombea fedha, tunawaombea dhahabu na rasilimali kutokana kila sehemu, kwamba makaskazini, mashariki, magharibi na hata kusini, fedha ikawakujia.
Keomonoki toomonoki orpaek toomonoki erishata ore kaskazini, mashariki metu mpisai kitomono mbili.
Tunaomba amani yako. Asante kwa kila mmoja.
Ashe te pooking'ae.
Tunaporudi manyumbani mwetu, tunaomba safari salama.
Ore kipuo nkang'itie kigira aomon esafari sidai
Wabariki watu wako wanapoondoka. Kwa jina la Yesu tunaomba.
tenkarna e Yesu.